Simu kwamba kuna nyumba ambayo inawaka moto. Tukaondoka waandishi watatu, mimi, Omari na Ninga. Tukachukua pikipiki tukakimbia hadi pale Mafisa, nyuma kidogo ya daraja, kabla hujafika darajani pale. Sasa tulipofika pale kweli tumekuta fire na polisi wapo pale. Tukaanza kuchukua matukio kama kawaida. Tumechukua matukio. Sasa tukawa tunatafuta sehemu ambayo moto unawaka sana kama kawaida. Kwa ndo tukawa tumeenda ile sehemu. Tukawa tunaonyeshana rekodi pale, rekodi pale. Kwa hiyo baada ya hapo sasa tukashtukia kumbe kuna mitungi ya gesi ambayo ilikuwa mle ndani. Yaani tukashtukia mlipuko mkubwa sana upande ule ambao tulikuwa tumesimama sisi. Ndio tukawa tumepoteana hapo, tukaanza kupigiana simu, nampigia Omari hapatikani. Nilivyowauliza uliza watu wakasema kuna mmoja amempandisha kwenye gari hapo. Mimi nikachukua bodaboda nikaja, ndo tukawa tumefika hapo hospitali.
Lakini mlikuwa mmeshafanya, mmeshapiga picha
Tumeshahoji na yani tumefika pale tumepiga picha, tumehoji na watu tayari. Kwa tulikuwa tunatafuta cuts tu.
ndio mtungi sasa.
Tulikuwa tunapiga cuts zile ili tuondoke. Ndio mtungi ukawa umelipuka. Lakini hata hivyo, yani ndani ya nyumba sisi tulikuwa nje kabisa huko. Kwa nadhani naamini hata ukuta utakuwa umebomoka na yale michanga michanga ndio yameturukia na mitungi.
Fupi bwana, sisi kama unavyojua kwamba tulipigiwa simu kwamba kuna moto pale unawaka. Kwa hiyo tulipofika pale tulianza kufanya kazi, tulianza kufanya interview mbili tatu. Sasa tulipokuwa tumemaliza kufanya interview tunaondoka katika ile sehemu ambayo tulikuwepo. Kwa hivyo pale ndo mtungi wa gesi ukaripuka. Kwa sababu mtungi ile nini gesi ilikuwa ndani, sisi tuko nje.
Umia wameungua na moto katika harakati za kupata picha nzuri, wakajikuta wameungua, wamelipukiwa na moto kwenye mikono na kupata majeraha mikononi, na mmoja amepata majeraha usoni. Nimetoka kuwaangalia hospitali waandishi wa habari yao, hali zao si mbaya kwa jinsi ambavyo tumewaona, madaktari wanahangaika kuwapa tiba ambayo ni nzuri. Tuna imani kwamba Mungu atawajalia watakuwa salama kwa sababu hawajaumia kwa kiasi kikubwa. Taarifa za awali ambazo tunazo ni kwamba eneo hilo lilikuwa limehifadhiwa, nyumba hiyo ilikuwa imehifadhiwa mitungi mingi ya gesi. Sasa yale ni makazi ya watu. Kwa hiyo kuanzia hapo tunachunguza hiyo mitungi ya gesi inakuwaje iko kwenye makazi ya watu. Kuanzia
Kwenye eneo la tukio inaelekea ni nyumba ya kuishi watu ambayo ilikuwa inahifadhi mitungi ya gesi. Sasa naamini kabisa kwamba kitendo hicho kilikuwa sio halali, kwa sababu gesi ni kitu ambacho ni hatari na kinatakiwa kihifadhiwe mahali ambapo ni salama. Kwa hiyo ile mitungi kutokana na joto, taarifa niliyopata ni kwamba ile mitungi yenyewe ilipata joto na ikaanza kulipuka. Nilichokiona pale, nimewaambia wenye viti wa mitaa kwamba wananchi wote kama wakiona jambo kama lile linafanyika, jambo la hatari kwenye makazi, watoe taarifa serikalini, watoe taarifa polisi. Na naamini kabisa kama mnakumbuka waandishi wa habari, kuna wananchi walikuwa wanalalamika, tunanunua gesi, unapikia mara moja mara mbili gesi inaisha. Mimi kabisa naamini kwamba kilichokuwa kinafanyika pale ni ule uchakachuaji wa kujaza gesi kwenye mitungi na kufanya biashara haramu, kwa sababu eneo lenyewe na nyumba yenyewe haifanani kabisa na mahali ambapo ni salama kuhifadhi mitungi ya gesi. Kwa hiyo naendelea tena kuwaomba wananchi, tafadhalini wananchi, mkiona wananchi ambao wanakwenda kinyume na sheria, wanafanya mambo ambayo yanaweza yakahatarisha maisha. Leo wenzetu ambao wamefika kwenye tukio ili kuchukua habari, vijana wetu wamepata ajali ya kuungua, kwa maana ile mitungi ilivyolipuka basi ililipuka na wao kwa kuwa walikuwa karibu, wameungua mikononi, miguuni, wameumia. Lakini kama wananchi wangekuwa wametoa taarifa mapema kwamba kuna mtu anafanya jambo au kuna mtu anahifadhi jambo la hatari mahali ambapo sio sahihi, tungekuwa tumechukua hatua mapema na jambo kama hili lisingetokea.
Yaani mimi kipindi niko pale, kuna sehemu nilikuwa tunacheza mchezo wetu jirani tu hapo. Kwa hiyo wanasema jamaa, kuna nyumba moja imeungua.
Sasa mtaa huu nyumba iliyoungua hii, kwa nyuma yake pale kuna ndugu yangu anaitwa Abdul. Kwa alivyoniambia mtaa huu kuna nyumba imeungua, mimi nikawa nimekuja. Kwa kipindi nakuja nafika tu maeneo yale nilikuwa na baskeli. Gesi nyingine kafanyaje? Kalipuka. Kwa nilipolipuka nikamwona Abdul, nikamuuliza vipi watoto? Mle ndani kuna mtoto? Akasema mtoto mle hayupo. Watoto wote wameondoka. Kwa hiyo mimi kipindi nakuja nimekuta moto ulishaanza, ila kipindi kulipuka ilikuwa bado.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda.